Tumewasili kambi kuu, naona watu wanapongezana, wanasikia vizuri. Basi hii ni kitu ambayo sasa itageuza mambo na kuifanya kikosi kazi cha Injili kwamba dunia itazizima kwa Injili. Hii ni moja ya nyenzo ambayo imeingia kambi la kikosi kazi cha Injili. Hapa ndio kambi ya kikosi kazi cha Injili. Hii ndio moja ya nyenzo imeingia ambayo itafanikisha ile nia na ile adhma ya kuukomboa ulimwengu. Hii gari itaandikwa alama ya damu. Bila shaka hata kile pale kinaashiria hatari, kimulimuli kile kinaashiria hatari ya dhambi, kwamba itamwaga damu yako ama itakuondoa duniani. Kwa hiyo hii ni gari ambayo harakati zake zitakuwa za kutaka kukuokoa na maangamivu ya haraka. Damu inatisha, na ndio maana ina rangi nyekundu, lakini itaandikwa alama ya damu ya Yesu Kristo ilivyonena mema, ilivyonena mema. Naamini wagonjwa wa namna mbalimbali wataponywa kwa muonekano tu wa gari, lakini pia na kwa kusudi lililo ndani. Walio katika dhambi za namna yoyote, wavuta bangi, walevi, wazinzi, wevi na dhambi na tabia nyingine yoyote, naamini Mungu atakwenda kuwaponya na kuokoa kwa sababu ya ile neema iliyomo ndani ya alama ya damu. Na hii gari inawakilisha hatari ya dhambi, inawakilisha hatari ya dhambi. Huu ni mwanzo wa yale ambayo wakati fulani naamini hata mamlaka zitaheshimu kile tutakachokuwa tukifanya na kutupa uwezo. Tumeinunua tu hivi, ilikuwa inauzwa hivi, si kana kwamba naweza tukawa natumia hivi, lakini inatabiri kitu. Tunaamini wakati fulani tutakapokuwa tukienda kuhubiri neno la Mungu, mamlaka zitajua maana ya tunachokifanya, zitajua kwamba ni kazi ya kuokoa, pengine sawa na kazi inayofanyika na zimamoto ama na hospitali. Na mtu anapozidiwa, hiyo ni moja ya kazi inayoelekea huko. Lakini sasa tusilete utata, tusitatanishe mambo, tufanye sisi tunahubiri maneno ya kawaida kabisa, lakini gari hii inatabiri kitu hicho. Hatimaye imewasili na itabadilishwa tu kidogo hapa nyuma ili fae kubeba spika na kuchapa mwendo. Tarehe 24, 26 hadi tarehe 31 nitakuwa Chato mjini, na tarehe 4 mpaka tarehe 7 takuwa Nyakanazi Biharamulo. Hivyo baada ya marekebisho mawili matatu tu hapa, tutaanza safari ya kuelekea Chato. Kwa wote mnaotaka kukutana na Mbarikiwa Mwakipesile, mukaribie maeneo hayo mawili, maeneo ya Ushirombo, Poni, maeneo ya Nzega, Dodoma. Nitapita tu huenda siku moja moja ninapotokea maeneo ya Chato na Nyakanazi. Ningetamani sana unayetaka pengine kuwa sehemu ya kikosi kazi, kujifunza kikosi kazi, kupiga hatua kwa namna tunayopiga hatua, unataka kusikia, basi karibia hayo maeneo. Ukiweza itakuwa vizuri zaidi kama utatoa sehemu ya chakula na pesa zako ili ushiriki ibada hiyo ukiwa umeigharamia. Lakini kama hujaweza chakula, lakini una moyo wa ibada kabisa, bila shaka kitakuwepo chakula hapo, lakini tuone kabisa na dhamira ya ibada. Basi hiki chombo utakiona hapo kikiwa kimeandikwa alama ya damu ya Yesu Kristo, ambayo watu walipopakwa, basi malaika mwenye kuharibu hakugusa miili yao. Na pia Biblia katika Ufunuo inasema wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Alama ya damu ikipakwa, Ndani yako, juu ya mwili wako. Inawezekana magonjwa yakaondoka kwa njia ya ajabu. Sisi hatutumii mafuta kukupaka, liko neno la Mungu ndani, lina damu ya Yesu inenayo mema. Kwa leo ishi hapa, unaona watu kadha wa kadha nafurahia, nasikia vizuri, wanapongezana kwa sababu makumi kwa mamia wamehusika kupatikana kwa gari hii, wamehusika kutoa fedha zao, wametoa mili ya maisha yao, wamejidhabihu, wamepata hasara ya mali zao kupatikana kwa gari hii. Na isiwe mwisho, hata wewe utahitaji mafuta, utahitaji kusafiri, utahitaji service. Kiwa utaweza kila wiki, kila mwezi, kwa kadri uwezavyo, ili ushiriki baraka ya ukombozi na uokozi. Neema ya Kristo na iwe pamoja nawe. Maranatha.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa kwa damu ya kondoo. Oh, kuoshwa, kuoshwa itutakasayo ya kondoo. Siwe safi, siwe safi, umeoshwa damu ya kondoo. Oh, kuoshwa, kuoshwa itutakasayo ya kondoo. Siwe safi, siwe safi, umeoshwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubiwa, sulubiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Oh, wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu yako kwa msulubiwa, sulubiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Oh, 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 oh. Yelelelelelele. Yelele, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Cha Bwana harusi.
Safi kwa damu ya yafaye,
Oh, yafaye,
oh, yafuliwe kwa damu ya kondoo.
yafuliwe
Atakapo kuja bwana harusi,
Uwe safi kwa damu ya kondoo.
Oh, yafaye,
Kwenda
oh, yafuliwe,
yafuliwe kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa kwa damu
Itutakasayo ya
ziwe safi, ziwe safi,
safi, ziwe safi kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo, haleluya, ziwe safi,
Ziwe safi,
umeoshwa
kwa damu ya kondoo. Yatupe yaliyo na takataka,
Uoshwe kwa damu ya kondoo.
Huoni, huoni, auoshwe
kwa damu ya kondoo.
Yatupe yaliyo na takataka,
Uoshwe kwa damu ya kondoo.
Huoni, huoni, huoni,
Uoshwe kwa damu ya kondoo.
Huoni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Wewe hauoni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kwenye ibada hii
Kijito cha tiririka,
huoni,
uoshwe kwa damu ya kondoo.
Kwenye maombi hayo huoni, mbona una papara za kuacha wewe?
Uoshwe kwa damu ya kondoo.
Kwenye ibada huoni, mbona una papara za kuondoka wewe? Inakuwaje huoni wewe? Injili yenye neema inaendelea, huoni? Mbona upo upo wewe, huoni wewe? Kwenye maandiko hauoni, mbona ni mvivu kusoma?
Kwa damu ya kondoo.
Oh, huoni, huoni kijito cha tiririka, mbona ni kama ndo mwisho wa mateso yako. Ukifanya bidii hapo we, mbona ni kama ndo mwisho wa maumivu yako, mbona ni kama ndo mwisho wa kulia kwako, mbona ni kama ndo mwisho wa mahangaiko yako, mbona ni kama majibu ya maswali yako yako hapo. Una haraka gani? Tulie wewe, huoni kijito cha tiririka? Tulia mahali pa maombi, pa ibada hapo. Mbona ni kama ni mwanzo wa kucheka kwako, huoni wewe? Mbona ulitakiwa ufanye bidii sana hapo, ulitakiwa ufanye bidii sana hapo mahali pa ibada wewe, mahali pa maombi hapo, utulivu wa kutosha mahali pa neno la Mungu hapo. Ona huyu anasubiri muda wa maombezi, hauoni kijito cha tiririka? Unasubiri cha uwekewe mkono wewe. Ona huyu anasubiri kuwekewa mikono eti aombewe, wakati kijito kinatiririka, kinaosha dhambi, kinaosha magonjwa. Wowo,